Sana kwa mshabiki yoyote. Statistics ama takwimu zinaonyesha Azam anafanya vizuri kama ulivyosema, na sisi hatujafanya vizuri, na ni kweli kwamba katika mechi nne zilizotangulia tumepata alama moja tu. Katika mechi nne tumepata alama moja. Hakuna shabiki ambaye bado atakuwa na imani kubwa na sisi, lakini tuko hapa kuwahakikishia Wanageita tunaamini wao ni kama wachezaji namba 12, waje uwanjani, waje watusapoti kwa nguvu zote. Tunawahakikishia sisi tutapata matokeo, si kwa sababu tunakwenda kukamilisha ratiba. Tunakwenda kwenye hii mechi tukiwa kifua mbele, very bold, tukiamini tunakwenda kupata alama. Kwa hivyo niwahakikishie mashabiki wao tunawategemea sana, tunawategemea sana kwa support yao, na wasikate tamaa. Hii haijaisha mpaka iishe, sisi ndo usemi wetu. Kwa hivyo mechi ya mwisho tunaamini tunakwenda kupata alama na zitatufanya tuingie kwenye playoff. Bila alama tatu hatuwezi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunaingia tukiwa na hilo, tunaamini tunakwenda kupata alama tatu ili ziendelee kutuweka kwenye ushindani. Uko sawa. Ni mechi ambayo haihitaji matokeo tofauti na ushindi. Kikubwa kwenye mpira wanasema pamoja na mbinu, ufundi, physical fitness, kikubwa sana huwa ni psychological, ile mental fitness ya wachezaji, na hiyo ndio ambayo tumedili nayo. Tumecheza mechi nyingi zenye pressure, so hii wala haitutusumbua sisi. Tunaamini mechi zote 30, hii ikiwa mechi ya 30, mechi 29 zimetosha kutuweka hapa tulipo kisaikolojia. Kwa hiyo tutaingia tukiamini Wanageita wote wana uhitaji wa kuiona timu yao ligi kuu mwakani. Hii haiwezi kuwa pressure kubwa kwetu. Tumeandaa timu yetu isiingie na pressure hiyo. Pressure ambayo anayo mshabiki basi isiingie kwa mchezaji. Lakini bado tunaingia tukiamini ni mechi ambayo haihitaji makosa mengi, ni mechi ambayo inahitaji kushambulia, mechi ambayo inahitaji matokeo. So tutakuwa makini sana kuhakikisha tunapata hizo alama. Sisi hatuingii kuangalia mpinzani yeye anataka nini. Sisi tunaangalia uhitaji wetu. Uhitaji wetu ni kupata alama tatu ili tuendelee kusalia katika ligi.